Tutapanua bandari ya Musoma na tutajenga meli moja ya abiria ya mizigo katika ziwa Victoria.
Subscribe, subscribe,
Tutaweka vipaumbele katika viwanda ambavyo vitakuwa vya kilimo, mifugo na uvuvi. Tutaangalia pia uwezekano wa kufufua viwanda vilivyobinafsishwa, nimeshalizungumza. Tutaiwezesha benki ya rasilimali TIB ili iweze kutoa mikopo kwa wanaotaka kuanzisha viwanda.
subscribe, subscribe.
Uwanja wa ndege hapa tutauwekea lami, wala msiwe na wasiwasi. Lakini tutajenga uwanja mwingine kule juu unaitwa katika kijiji gani kile? Busu Nyasulula, ili uwanja ule uwe mkubwa, ndege kubwa kubwa ziweze kuwa zinatua hapa, na hilo lipo kwenye michakato yetu. Lakini pia serikali imeshavifanyia upembuzi ya usanifu wa kina viwanja vya ndege vingine katika maeneo mbalimbali. Tutarejesha mazalia na makulia ya samaki, lakini pia tutahamasisha wananchi waanze pia kufuga samaki ili biashara ya samaki iweze kukua katika ukanda wa ziwa ambao umekuwa ukiajiri Watanzania zaidi ya milioni 6. Tutawezesha wavuvi wadogo wadogo kupata vifaa vya uvuvi kwa bei nafuu, na hilo nalo lipo. Kwa ujumla ni mambo mengi ambayo tumeyapanga kuyatekeleza kwa manufaa ya wanamsoma wote na Watanzania kwa ujumla. Ndugu zangu, maneno mengi yanaweza yasimalize utamu, na hasa kwa sababu wananchi wengi mliokusanyika hapa mnasubiri kusikiliza muziki mcheze.